Hi guys. Good morning, good afternoon, good evening, and what's up, everybody? I hope you're doing good and that everything is okay. I hope that God has taken good care of you and that God has taken good care of your families. And it is my hope and prayer that this video is going to find you guys in good health. Welcome and welcome back to my YouTube channel. In case you're watching me for the very first time, my name is Victoria Mima, and once again, it's a pleasure to have you on board. Thank you so much for the love. Thank you so much for the support. Thank you so much for everything, guys. I don't take it for granted. Thank you so much for being part and parcel of this beautiful journey. I truly, truly, truly appreciate. To my returning subscribers, thank you so much for coming back. Asanteni sana. Thank you for tuning in to watch today's video. You are amazing and I love you so much. I wish mngekuwa mnaniuliza cha ladies video zako na recording saa ngapi. So leo nimeingia kwa room. It is super late, hata nisiwaambie time, but let's do this because it is necessary. To my new subscribers, please feel at home, feel appreciated. This is a home of positivity and you shall say that giving up is not an option. The woman you seeing on the screen is none other than Victoria Mima, and once again, it's a pleasure to have you on board. Ladies and gentlemen, I've been going through comments on social media. That is kwa TikTok, kwa IG, hata kwa FB. But I want you to go and send, I want to send you somewhere. After hii video uende watch ile video kwa ile page nataka kutuma, alafu utapata majibu. When Mama Lola came back in the country, most of the people comments kwanza kwa TikTok, people have been like, watengeneze maneno, for the sake of the children, blah, blah, blah. But kuna videos OBINNA alirecord kwa IG and it is good that alizipost kwa OBINNA TV updates. Enda OBINNA TV updates usearch hiyo video yenye imeandikwa OBINNA's advice concerning celebrities relationship. Hizo vitu zenu zenye mmekuwa mkisema zote kwa comment section, because I told you OBINNA is among those celeb wenye uwanga wanasoma comments, so they know what is trending, they know what fans are saying, and when they in case they want to respond, it becomes very easy for them kwa sababu wanga wanafanya investigation. Most of you have been saying ati warudiane wa solve issues, but I don't think it is possible according vile enda usikize ile video we mwenyewe kwa OBINNA TV updates. It is not possible. Yani hizo ni story ambazo zimesahaulika. And because I've not been in their journey, but I've been following this story all the way, how it started, I think now it's 3 years back. Allow me to tell you why it is very impossible. Very impossible. No matter nimeona watu wengine sana sana, I know that team, it's just one team pale IG ina push hizo hashtag kabisa. Oh, blah blah for the sake of the kids. But I am not OBINNA, I am not Mama Lola, but wacheni leo niwaambie maajabu yenye hamjawahi sikia. Why do you think? Because let me tell you, we all know that OBINNA anakuanga kwa mtandao 24/7. So it means wanga anaona hizi vitu zote tunasema. So even for him to record those certain clips, they were meant to attain a specific objective. Why do you think OBINNA is not doing what fans want him to do? Because in this case, honestly, ni fans ndio wanataka afanye kitu wanataka. But I keep telling guys, tukiangalia hata watoto, ni watoto wanakaa kuteseka? Hapana. Ni watoto wanakaa kukosa kitu? Hapana. Ni watoto wanakosa, but I just remember in my video, I was very kind and I said, it is just that mother's love. Why do you think OBINNA can never? Hiyo reunion mnaomba hiyo hakuna. And why do you think amekata? Because he has been speaking. But najua mjashikanisha. That's why I am here to let you understand. Because my job is to make sure that tunaenda na mtaratara sisi wote. I have here a beautiful girl that supports my videos every day. She keeps telling me, Victoria, napenda vile tunaenda na mtaratara pole pole. Number one reason is that, guys, even us online, or rather us fans, no matter how hard we must push OBINNA, OBINNA mregeshe kwa sababu ya watoto, we don't know what happened. We just saw small, small snippets here online. So the fact that we don't know what happened, we cannot convince someone or tell someone or rather push someone ati mrudishe juu ya watoto, mrudishe juu ya watoto. Sisi sote hakuna mwenye anajua nini exactly yenye ilifanyika. And naambianga we should stop forcing things or rather judging people according to what we are seeing here online.
Maybe yenye tuliona online ilikuwa kidogo tu, but deeply it was too much. So the fact that we are not aware of what happened, we are not the right people to keep pushing. Nimeona hata hashtag imeanzishwa huko IG kwa page yenye hata nyi wenyewe mnaijua, sitaki kuitaja. Hashtag for the sake of the babies. Hapana, we don't know what happened. Secondly, ladies and gentlemen, kwa sababu hata nyinyi mnajua mimi nasemanga ukweli. Kama OBINNA amekosea namwambianga hapa bro, hapa hapana. Na kama hata Mama Lola amefanya kitu in this case, I usually call them out, but in a very positive and in a very respectful way. Ndio maana huwa wajam na mimi kwa sababu mimi huwa naongelesha kiheshima na nawaambia truth, right? Unajua guys, let me teach you something. Kwanza wacheni niongee na ladies. Baba ya mtoto wako ni baba ya mtoto wako tu. Because hakutawahi kutokea na siku yenye utasema ati ulileta mtoto kwa hii dunia wewe peke yako, si ndio? Baba ya mtoto wako ni baba ya mtoto wako tu. Just as I said yesterday, that lady is OBINNA's mother. She is the mother to OBINNA's kids. That will never change. Now allow me to say this. OBINNA, Mama Lola must understand, regardless of whatever is happening, regardless of how people are commenting, regardless of how people wanachocha, wanachachisha kwa comment section, baba ya mtoto wako ni baba ya mtoto wako tu. OBINNA remains the legal, the biological dad of these two guys. And let me tell you the truth. All these people have fans. Mama Lola akona fans wake, OBINNA ako fans wake. Online watu wao wanashare nini? Audience. Inamaanisha mimi, so unaona mimi nafuatanga karibu celebrities wote. Anybody that is trending mi huanga nawafuata because I get to see what they are posting and how they are doing. Huwezi dhalilisha baba ya watoto wako kwa mtandao, hata akuwe mbaya aje. Ndio unakumbuka zile video OBINNA amerekodi, kuna place amesema ati mambo ya relationship, mambo ya marriage, you don't need to keep bringing online, ndio mtu mmoja aonekane mbaya na mwingine mzuri. Ndio maana nimewaambia hii video, kama hautaenda kuwatch ile full video kwa OBINNA TV Updates, hautaelewa. This video I want you guys, after umewatch hii video, kimbia OBINNA TV Updates, wewe mwenyewe kaa chini na earphones zako usikize one by one, because you see, the more she post, she's of course those are her girls too. She anaweza post time anataka, but the way she interacts with fans, it is not add up. You know, responding to a fan is very different with kukaa ni kama una support vitu fans wanakuambia. Au fans wana comment wakikwambia ati huyu anatafuta tu makalio, hata waipata makalio, na yeye anaenda ana like hizo comments, anaenda ana respond akicheka cheka. It means unajua fan ni fan tu, hata akiandika kitu mbaya alafu aone umeilike umecheka cheka, anaonanga tu umeisupport. So unaonanga sometimes nikienda tuseme nishtukanie, kuna pages kwa TikTok, nikishtukania nimezilike, napatanga DM, "Vicky, umelike ile page, hebu enda unlike," because nikilike ule mtu hata kama amekuwa akifanya kitu mbaya atadhani ni kitu mzuri. So fans akikuja kwa page yake kusema ati huyu ni wa makalio tu, bado anatafuta makalio, hajawahi tosheka, na the lady ana respond, in fact with the official page, it is not adding up. Another thing why OBINNA can never, guys, why, what about if somebody may be screenshotting those comments? Because it is possible. Because I told you, no matter how somebody ni mbaya aje, by the end of the day anakuanga na watu wanampenda, anakuanga na watu wake, like jeshi yake. What if maybe screenshotiwe hizo comments? That's why I told you I was very disappointed with a certain lady, a Kenyan celebrity by the way. Alikuwa hapo kwa comment section, mtu yeyote mwenye ameandika kitu mbaya kwa OBINNA na hata afichi, imagine, ako zile za ati, "Hey, hey, haki Mama Lola, wewe unanifurahisha." A whole celebrity celebrating one of your own in industry is being his name is being tarnished. A whole celebrity. You have numbers. I was very disappointed. And I think one of these days, guys, because most of you mmekuwa mkiniuliza Vicky ni nani, but ni vile nyinyi mmemuona but hamjui ni yeye. Sasa basi wacha nitawaambia ni nani. Maybe he's getting to see those comments.
And again, you know why OBINNA is not responding? Because there is something that OBINNA understands. Lola na Ada sio watoto sahi, ni watoto kimiaka. Unajua na hii technology children gets to see things, they perform them. Hiyo ni kizungu ya ajabu, hiyo ni kizungu ya lawyer. Ni father the mama kuperform them, yani they digest the information, so they are watching. So maybe OBINNA is like, what if nikirespond? How will my babies view me? Like watoto wangu wataniona aje? Like my children will be, "Dad, you are failing us. Dad, you are letting us down." That is why he's not responding. Another reason, guys, why OBINNA refused. Na mbona OBINNA amekataa kusikiza hizo advice zenu? There is a group I don't want because ni tribe yenye naonanga some of the people wachache wana supporting OBINNA kwa TikTok sana. But I wanted to mention that tribe, but I choose not to. It's like these women, ladies, they are ganging up against OBINNA. Unajua time mwingine unaweza soma comment ya mtu ujiulize, udhani ni Soudo. Ukifinya hii account sio Soudo, like ni real account, uko zile za wait. Hata nguvu ya mtu kutoka huko kwenye ametoka akuja comment kitu kama hii, like ametoa wapi? Unajua unashindwa kuelewa. Then the last reason as to why OBINNA can never is the interview that Mama Ada, sijui kama Mama Ada amesahau, but najua hizi sahau, did that interview with the presenter Ali. Unajua by the end of the day presenter Ali alisema ati hiyo ilikuwa tu mchezo ya town. But allow me to remind watu wenye wamejua OBINNA jana some of the words that were said in that interview. Wacheni wakumbushe kwa sababu hata mkienda kutafuta ile interview, hizi ndio vitu zinafanya mnaona OBINNA asikizi kitu yoyote. In that interview kulisemekana ati alikuanga anarudi sijui na nguo za ndani zikikaje, mnakumbuka? Do you know people still download that video on YouTube and bring them on TikTok? And one day I asked you guys, hii video ilifanywa 3 years ago. Why is it that it keeps popping up? Why? And anytime it pops up, it gets crazy views. People support it. People cheer it up. Why is it like it's happening like that? You didn't answer me. Na hamkujua kwa nini niliwauliza hiyo swali. Some of these things this gentleman cannot forget. He cannot forget. Because even Justus Online does not forget the fact that he was the main character in that the whole drama. Haezi sahau. But mimi my advice, because I know maybe in one or the other mtu hata anaweza download hii video atumie Mama Lola. Baba ya watoto wako ni baba ya watoto wako. Our fans mostly wenye wanga wanakuja kuchachisha kwa comment section, by the end of the day they'll just come, like, comment and go. But by the end of the day you get to understand that this person anaweza kuwa kweli ako na upungufu wake, lakini by the end of the day he's the father of my children. So I must do whatever it takes to just protect him. And the fact that Obi doesn't talk about what happened, the story, blah blah blah. No, at times unaangalianga tu vitu zingine unaona, by the way, huyu mimi ndio inafaa nimprotect. Huyu ni mimi ndio inafaa nisimame na yeye, kwa sababu mimi nisiposimama na yeye, nani mwingine atasimama na yeye? I don't know what you think, ladies and gentlemen. Please tell me what you think down there at the comment section. Because from me, guys, I wish to see you in my next video. Bye, bye, bye.